Imani ina vitu vingi, lakini tunaposema juu ya imani leo nataka tuseme juu ya imani ihusuyo tendo. Tendo. Imani ni matendo. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Lakini hebu niseme kidogo juu ya imani. Tendo kama juhudi ya imani. Katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ile ya 2 aya ya 3 c. Samueli wa kwanza sura ya 2 aya ya 3 c. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Kuna watu tunaishi bila kufaidi matunda ya wewe kuwa Mkristo. Kwa hiyo tunajifunza haya hasa hasa juu ya imani kama tendo, uweze kuifaidi imani katika Mungu, ufaidi uzuri wa kuwa Mkristo, uweze kujitambua na pia uweze kuwatambua na wengine. Imani si jambo lililobutu au kimya kimya, au kitu kisichotikisika. Wale mliopita shule mnafahamu kitu kinaitwa inert gases. Imani sio inert gases, sio kitu kilichotulia tu. Hapana. Imani ina maana kuu ya kumtegemea Mungu. Kwa lugha rahisi kabisa, imani ni kutii kutenda Biblia inavyosema. Huwezi kwenda chuo cha Biblia kujifunza imani. Kwenye chuo cha Biblia tunajifunza elimu inayohusu Mungu, theolojia. Ndio maana nasema huwezi kwenda chuoni kujifunza imani. Wengi tumeona wakitoka vyuo vya theolojia wanakuja wamekauka, hawana imani ya Mungu. Kwa hiyo imani ni wewe kutii Mungu anavyokuagiza. Akisema weka mikono juu ya wagonjwa, weka. Hiyo ndio imani. Tena anasema bila hofu wala wasiwasi na mashaka, weka. Na usianze na vitu vikubwa vikubwa, anza na vidogo vidogo. Mimi nilianza kwenye kuku. Nikamwamuru mdonde, nikaamuru yule kuku aliyekuwa na mdonde haoni. Kwa jina la Yesu, Biblia inasema waaminio wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Anapo nikamshukuru Mungu, asema wagonjwa wa watu, wagonjwa, mbwa mgonjwa. Mdonde katika jina la Yesu, bila wasiwasi, bila hofu, bila mashaka. Nikamrusha kuku. Alipotua chini, anaokota chakula naona, akaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani si jambo lililobutu, ni kitu kilicho hai. Kwa nini hai? Kwa sababu kinajengwa juu ya neno la Mungu lisemavyo. Imani, wapendwa, haisemi tu Mungu atafanya. Hapana. Imani husema siku zote Mtu unaye exercise au unayefanya imani, unayetenda imani, utahitajika kufanya jambo fulani ili Mungu aweze kufanya kwa niaba yako. Na hapa naomba niseme vizuri, ni tendo lako litakalomtekenya Mungu kufanya tendo juu yako. Mungu hatikiswi na maneno unayojua juu yake. Kujua maneno juu ya Mungu ni jambo jema. Unalolifahamu juu ya Mungu alilokuagiza kulifanya juu yako au juu ya Mungu mwenyewe. Hiyo ndio imani. Mungu huguswa na unachokifanya kuliko unachokisema. Na hapa ndipo nashangaa sana. Watu wengine wanasema kama naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Marko 2:5. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kitabu hiki cha sura ya pili, wanaume hawa wanne walikuwa na rafiki yao mgonjwa ambaye amepooza. Sasa siku moja wakasikia kuwa Yesu mponyaji yuko mjini mwao. Kwa shauku kubwa sana wakaamua kumbeba rafiki yao huyo aliyekuwa hawezi kunyanyuka, wakamleta kwenye mkutano. Yote ndiye anayekuletea pesa anakuwekea kizingiti, usiende pale, usiende pale, ukienda pale nitaacha kukupa msaada. Kizingiti cha mume wako, usiende kwenye kanisa. Unashangaa mtu ni mgonjwa, pahala pamlete mgonjwa aombewe, anasema kwetu hatuna desturi hizo, kwenda kufa na ugonjwa wake. Sasa hawa wakakosa mpenyo wa kumkaribia Bwana Yesu. Mimi ninaposoma mahali pale napiga picha ya walivyokuwa wakijiuliza mioyoni mwao, tutafanyaje sasa? Hatuwezi kumrudisha ndugu yetu nyumbani hivi hivi. Walikuwa katika hali ya fadhaa, lakini atukuzwe Mungu wa Israeli. Penye maamuzi muhimu sana. Mwingine akifadhaika anachukua hatua mbaya. Fadhaa nyingine zikimzidi anajinyonga. Fadhaa zingine zikimzidi mtu utakuta anasema peke yake. Lakini hawa wanajiuliza, tufanyeje? Ni lazima tufanye jambo. Na ile fadhaa yao ikawatuma ndugu zangu hawa kufanya jambo la msingi. Hawa wanaume wanne bila kuchelewa wakajikuta juu ya paa la nyumba. Imani itendayo kazi huwa inavunja taratibu. Imani itendayo kazi huvunja taratibu. Ndio maana tulipomwabudu Mungu nikakaribishwa kuhubiri huko ndani kukagoma kwamba kuna mgeni amekuja ili atutie moyo.
Naye hakufanya kosa. Simama, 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 simama. Tukasimama wapendwa. Kwa nini? Imani itendayo kazi si imani tu ya kuhisi na kusikia. Lazima ufanye hatua. Biblia haituambii jinsi walivyofika juu ya paa lile, kwa sababu imani inapokuwa kazini haifuate utaratibu. Naomba niwaambie, inavunja itifaki zote. Wakati mwingine tunapokata tamaa, mara nyingi kwenye kukata tamaa kule huzaa tendo. Kukata tamaa ni hali ile ambapo tendo huungwa na kufuata kitendo baada ya hapo. Kutokuamini mara nyingi kunaangalia mambo mengi mengi mengi. Mtu asiyeamini atajiingiza katika kupembua pembua mambo. Wageni mliokuja, Bwana Yesu asifiwe. Hebu niseme na ninyi kidogo.